Sasa mara baada ya kusajiliwa kwa mchezaji wa Young Africans Said Ntibazonkiza ambaye ametokea Burundi, ambaye ndiye alikuwa mfungaji wa bao la pekee la Burundi katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa kati ya Burundi na Tanzania uliochezwa kunako dimba la Mkapa Stadium. Na mara baada ya hapo ni kwamba Young Africans kesho yake walitangaza kuweza kumsajili mchezaji huyo ambaye ataanza kuitumikia Young Africans kuanzia kwenye dirisha dogo la usajili, lakini amesajiliwa kwa mkataba mwaka moja na nusu katika klabu ya Young Africans. Sasa mara baada ya hapo Haji Sunday Manara, kwa kuzingatia kile kigezo cha utani wa jadi kati ya Simba na Yanga, aliweka picha ikimuonesha akiwa anazungumza na simu, akiwa na mazungumzo na simu. Picha hiyo mnato ambayo inaonekana akiwa ameweka simu sikioni na kuandika ana umri gani, alicheza ile Kagame Cup ya 1997. Si walisema wachezaji wa Simba ni wazee? Mtoto wake wa kwanza ni luteni wa jeshi kwao. Seriously? Kwa hiyo ni rika la makamu wao. Hiyo ndo kauli, hayo ndo maswali aliyoyauliza Haji Sunday Manara wakati akitaka kuweza kama kurejesha kijembe ambacho amekuwa kikipokea kutoka upande wa pili wa Young Africans kwa wachezaji wao akiwemo kina Meddie Kagere MKI14, lakini pia Joash Onyango ambaye amekuwa akitajwa kwamba naye pia ana umri mkubwa na wakitajwa kwamba Simba amekuwa akisajili wazee. Lakini kwa upande wa Young Africans ambaye imemsajili Saidi, tayari ni moja kati ya wachezaji ambao pia wanatajwa kwamba wana umri mkubwa kwa maana ya kuanza kwake soka miaka ya 2003 alianza soka, lakini amezaliwa mwaka 1987 akiwa na wastani wa miaka 33 ndio ambao ama ndio umri ambao unatajwa kuwa nao. Lakini kuhusiana na hali halisi ya jinsi na namna ambavyo shughuli imekwenda, kijana anaitwa Saidi Ntibazonkiza kutokea Burundi ambaye tayari amesaini kandarasi ya miaka au mwaka moja na nusu na Young Africans, na Haji ni kama anahoji sasa kwamba wao nao wameanza kusajili wazee kama wanavyowadai Simba wanasajili wazee. Hiyo ni hoja iliyokuwa hoja huru, lakini mjadiliano ya baadhi ya wachambuzi pia kuhusu kiwango na umri wa mchezaji yalikuwa haya hapa.
Turejee sasa kwa Young Africans kuhusiana na Said. Malizia sasa.
Ntibazonkiza.
Young Africans wenyewe wanasemaje mara baada ya kumsajili mchezaji huyo? Na ukumbuke tu ni kwamba jana Burundi wao wamerejea nyumbani kwao wakiwa na ushindi huo wa bao 1-0 ambao walichapa Taifa Stars juzi katika mechi ya kirafiki.
Bao 1-0.
Tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa Hassan Bumbuli.
Afisa habari wa Yanga.
Ni kweli, ni mchezaji ambaye amesaini kandarasi ya mwaka mmoja na nusu, kwa maana kwamba atakapoanza kuitumikia Young Africans itakuwa ni katikati ya msimu. Kwa hiyo atatumikia nusu ya msimu uliobakia huu wa 2020 2021 na 2021 2022 atautumikia msimu mzima. Na tumemchukua, wengi wanadhani kwa sababu ya kuifunga Taifa Stars jana, lakini pengine hawajui tu rekodi na historia yake. Huyu anaelezwa kuwa ni mmoja ya wachezaji wenye mafanikio na wa mfano wa kuigwa katika nchi ya Burundi. Ni miongoni mwa wachezaji wa mwanzo kutoka kwenda kucheza soka la kulipwa barani Ulaya, akiwa na mafanikio kwenye timu kubwa kubwa za Ligi 1 na pia ligi ya Uholanzi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajimudu kwa kiasi kikubwa, na sisi kama Young Africans sio tu kwamba tulimuona juzi, tulimuona muda mrefu na alikuwa kwenye mapendekezo ya mwalimu ambaye alikuwa aje kuifundisha Yanga. Kwa hiyo bahati mbaya yeye alikuwa na taratibu zake za kutaka kwenda kucheza barani Ulaya nje ya Afrika tena, lakini kutokana na janga la corona na vitu vingine hii mipango yake ikakwama. Kwa hiyo bado aliendelea kuwa mchezaji huru, na alipokuja tulijaribu tena kurusha ndoano kwamba je, inawezekana, kwa sababu mipango ya usajili huko imefungwa na vitu kama hivyo. Basi alipoona inawezekana tukamalizana naye.
Lakini tukijaribu kuangalia pamoja na uzoefu wote aliokuwa nao, swala la umri Bumbuli ni kama vile mlikuwa mnaipiga madongo Simba kwamba wamesajili wazee. Huyu ana miaka 33, ni mzee ama kijana?
Inategemea unataka kumuita mzee kulinganisha na nani? Kwa sababu ukisema ni mzee umri wake ni mkubwa kulinganisha na Mtu mwenye miaka 40 au 34 au 37 basi huyu anakuwa kijana. Ukiangalia kwenye soka letu, sisi hatujataka mtu ambaye labda ameweza kufake. Tumeangalia uwezo wake anao, na ndio maana contract yake imekuwa fupi, lakini ukilinganisha na wengine wenye umri mkubwa kwenye ligi yetu, huyu bado anaonekana ni mdogo kuliko wengine. Kumbuka kuna wachezaji ambao bado walikuwa na kiwango kizuri na wanacheza kwa uwezo mkubwa sana hapa Tanzania. Sasa walikuwa na miaka 38, 40 na wanacheza. Kwa hiyo kwa kigezo cha umri na mkataba tuliompa sisi kwetu tunaona bado anaweza akatufaa na anaweza akatumika tu kwa kipindi hicho kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Kwa hiyo ni mapendekezo ya mwalimu Cedric Kaze, inamaanisha kwamba Kaze sasa ndo anakuja kuwa kocha mkuu na ndo amemhitaji zaidi.
Mimi sijasema kwamba Kaze anakuja kuwa kocha mkuu, lakini tusubiri kesho tutajua kocha wa Yanga ni nani anakuja na anapatua kesho. Kwa hiyo kusiwe na wasiwasi. Najua itakuwa ni usiku, itakuwa ni tayari ni Alhamisi. Kwa hiyo tusubiri, lakini nikwambie kwamba mchezaji huyu alikuwa kwenye mipango ya kusajiliwa, lakini kwa sababu alikuwa na mahitaji yake ya kutaka kwenda kucheza nje ya Afrika, ndio maana hatukumsajili katika kipindi kile. Lakini pia ni bahati mbaya kwamba mchezaji huyu kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya pilika pilika zetu za usajili hakutajwa sana wala hakutajwa kwenye vyombo vya habari vingi, kwa sababu wengi wamezoea majina fulani fulani yakitajwa na yakihusishwa na Yanga.
Ni afisa habari wa Young Africans Hassan Bumbuli juu ya Said Ntibazonkiza.
Hassan Bumbuli.
Twalizoea tu polepole, mchezaji ambaye wanasema kwamba alikuwa katika mipango yao japokuwa hakuwa anatajwa sana.
Umepatia. Ukijaribu kuangalia CV yake inaonyesha kabisa kwamba ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa mpaka kuja kucheza katika Ligue A. Nazungumzia ligi kuu ya pale nchini Ufaransa kwenye klabu ya Caen, sio jambo dogo. Anaonyesha kabisa kwamba ni mchezaji ambaye ni mkubwa, lakini concern inakuja pale pale kwa watu, labda swala la umri, miaka 33 inaonekana kama labda ilikuwa sio sera ya Young Africans.
Yes, miaka 33.
Why? Lakini pia tukumbuke swala zima linakuja ni swala la kiwango. Ameongea hapo Bumbuli, labda saa nyingine inabidi ung'ate na ulimi wako wewe mwenyewe kwamba haijalishi una umri wa kiasi gani, lakini unachodeliver ni kile kile. Tunamwona Meddie Kagere, sawa, anachodeliver ni tofauti kabisa na vijana wengi ambao labda na miaka 20, wana miaka 25 ndani ya ligi kuu hapa nchini Tanzania bara. Kwa namna alivyoonekana, ukiangalia clip zake YouTube, alivyocheza pia jana, I mean juzi katika mchezo dhidi ya Taifa Stars, anaonekana na kitu mguuni. Sio tu kwa sababu alifunga, ile all around play yake anaonekana kabisa na kitu mguuni, ana kasi, ana nguvu.
Yes.
Umeona ule msuli ni msuli wa kweli kweli, yani wachezaji wengi hapa Bongo hawana msuli wa namna ile. So kama atadeliver au hatodeliver, yeye ni maswali mengi itabidi yaulizwe ndani ya uwanja kuliko kuangalia nje.
Musa huyu ni mchezaji ambaye anaonekana CV yake amepita katika vilabu mbalimbali vikubwa vingi vya nje, tofauti na Burundi. Lakini ukijaribu pia kumtazama umri wake pamoja na muonekano wake, muonekano haufanani na umri wake. Hicho ni cha kwanza.
Na umri.
Anaonekana kwamba ni mchezaji mdogo. Lakini Young Africans wamemsajili kwa mwaka mmoja na nusu tu. Unadhani kwamba huenda ni hofu labda hataweza kudeliver kitu ambacho walikuwa wanakitarajia kukipata kutoka kwake?
Mara nyingi klabu zetu zinasajili wachezaji kwa mkataba wa miaka miwili hapa nchini Tanzania. Saido haruhusiwi kucheza sasa hivi kwa sababu ni free agent ambaye ameruhusiwa kusajiliwa, lakini hatocheza mpaka dirisha dogo litakapofika.
Sure.
Kwa hiyo atakuwa tayari karibia nusu msimu labda kashautafuna. Wanaashumu kama wamempa kama miaka miwili. Ndio maana wanampa mwaka mmoja na nusu ili ile mikataba ya wachezaji wengi ambao walisajiliwa kwa miaka miwili itakapomalizika naye atakuwa katika kundi hilo.